Mtazamaji wa Wasafi Media, leo tuko mtaa wa Kigunga, kata ya Yombo Kilakala, jijini Dar es Salaam. Tuko hapa nyumbani kwa mtoto mwenye umri wa miaka 11 anayesoma darasa la 4 katika shule ya Kigunga hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tumefunga safari kutokea Wasafi Mbezi kwa Zena mpaka hapa kwa lengo moja tu, kuja kuzungumza na wazazi wake baada ya kupata taarifa ya kwamba mtoto huyu ana desturi ya kupotea zaidi ya mara 30 ndani ya miaka 4 kwa imani za kishirikina pamoja na malezi. Lakini kuna mengi mazuri ambayo mzazi ama mlezi wa kufikia upande wa kikeni amezungumza baada ya shutuma mbalimbali, wanafamilia wakimshtumu ya kwamba huenda anamfanyia vitendo ambavyo sio rafiki, kwa maana unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya mtoto, na inapelekea mtoto kuweza kutoweka nyumbani na kupotea mara kwa mara. Amezungumza mengi na utapata kuyasikia mengi kupitia mkasa huu ambao tunakuletea sisi kama Wasafi Media. Karibu uweze kuenjoy vile ambavyo tumekuandalia. Mimi ni Ankali Mambi, Pro Maxi producer. Nyuma ya kamera niko na kakaangu anaitwa Mang'ombe. Karibu. Atuambie kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Rehema Omari Ali Gurumo, mkazi wa Morogoro Kisaki.
Ndio, mkazi wa wapi? Ndio. Umeishi na mtoto kwa muda gani?
Nimeishi na mtoto ndani ya miaka kama huu wa 8. Toka na miaka 3 ninayo mimi. Alikuwa anakaa kwa shangazi yake wakati alipokuwa baba mtu hana mwanamke. Wakati alipopatikana mimi akanambia mimi na mtoto bado mdogo. Nikamwambiaje sawa kama unaye, unaona? Madamu na mimi mwanamke naelewa mazingira ya watoto yako vipi. Nikamwambia kwa sababu bado mtoto wewe mdogo, basi mlete tu tukae naye. Akasema sawa, nitamchukua. Akakaa akaja akamchukua. Nikakaa naye. Kila nikikaa naye mtoto yule alikuwa anajaribia tu kunya kunya ovyo kila kitu. Lakini mimi nikavumilia mambo yote yale kutoka na mimi ni mzazi. Nikakaa kaa mamake siku akaja akamchukua. Alipomchukua nikasema afadhali kidogo kamchukua mimi nipumzike mavi haya. Akasema sawa. Nikakaa kaa, oh yule mtoto mara akarudishwa tena. Nikasema hii kazi sasa inaendelea. Nikasema basi haina shida, ngoja tu tukae naye. Tumekaa kaa naye huku kwangu hakai, kwa mamake hakai, kwa shangazi yake hakai. Nikamwambia wewe sikiliza, huyu ni mtoto sasa hivi kashakuwa mkubwa, ana miaka 6. Na kama ana miaka 6 itabidi wewe ni kama ni baba. Komaa, kuwa na akili ya msimamo sehemu moja. Mtoto wako asiwe huko anaenda huko anaenda huko anaenda. Kwa sababu hivi anavyokaa kwangu mimi anapata malezi mengine, kwa mamake malezi mengine, na kwa shangazi yake malezi mengine. Baadaye huyu mtoto atakuja kukusumbua. Akasema sawa. Kwa hiyo niambie, atakaa kwa shangazi yake au kwa mama yake au kwangu, ili tujue huduma ipelekwe wapi. Akasema nakaa naye mwenyewe. Nikamwambia haina shida, mimi nitabeba. Nikakaa naye. Madamu ya hivi itabidi tumpeleke wapi? Chekechea akasome, kwa sababu watoto wenzi wote wapo chekechea. Itabidi tumpeleke akasome. Sawa, mpeleke. Nikamwandikisha mimi. Nilipomwandikisha nikawa naenda nampeleka narudi nampeleka narudi. Nilivyotoka hapo kitendo tulihamia hapa maeneo hapa juu hapa karibu na shule. Nikamwambia hapa tusiame mbali na shule kutokana na nini? Mtoto wako bado mdogo. Kwa sababu anapokuwa mbali huyo hawezi kwenda. Mimi mwanangu mkubwa, popote pale ninapokaa hata gari anapanda anaondoka, lakini bado mdogo. Akasema sawa. Tumehamia karibu na shule. Tumekaa ndani ya wiki 2, mtoto akaanza kupotea. Nyumba ile pale, shule hii hapa. Lakini mtoto yule nyumbani hakufika. Tumetafuta tafuta, mtoto kaonekana Keko siku ya kwanza. Siku ya pili akakaa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kapotea tena. Mtoto karudishwa na bodaboda, katokea wapi? Jeti Rumo. Kakaa. Mamake akaja akamchukua, naondoka naye, naondoka naye. Akaenda kule hakai naye wiki wala wiki 2, anamrudisha. Akirudi mtoto madonda kibao na yahudumia mimi mpaka anapona. Akakaa naye hivyo hivyo, nikakaa naye, nikakaa naye. Matokeo yake nikasema nini? Huyu mtoto abidi aende tu akaanze darasa la kwanza. Nikasema sawa, huyu mtoto nitaenda kumwandikisha wapi? Chekechea, shule wapi? Kwa shangazi yake.
Sawa. Zipo taarifa kwamba uliwahi kupelekwa kituo cha polisi ukiwa na mimba kisa mtoto.
Nimefika Chang'ombe, nimepelekwa siku hiyo, siku ya Jumaa ngapi ilikuwa ile? Asubuhi. Chai ipo ndani, nimeacha chai ndani toka asubuhi na mimba miezi 5. Nimeitwa pale serikali ya baraza ya kata, nimeambiwa mimi ni mchawi, nimempoteza yule ni mtoto.
Nikasema sawa. Wananiuliza mtoto wetu yuko wapi? Nikamwambia mimi sielewi, kwa sababu mtoto alikuwa nje na wenzie wanacheza. Kwa hiyo hapo alipotoka mimi mwenyewe sielewi kama katoka toka vipi. Sisi wewe hatukuelewi. Nikachukua jukumu mpaka Chang'ombe. Nikaenda kule Chang'ombe kujielezea, wakasema baba, huyu mtoto huwa ana matatizo, kuwa makini na mwanao. Akasema sawa. Tumerudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani, kazi ya nyumbani niliyoipata hadi nimetiwa masingi na ndugu ambaye wa mzazi wa yule mtoto, nasukumwa mimi, naambiwa mimi mchawi, mchawi, nataka mwanetu ndani ya siku 3 namtaka mwanetu. Baba mtu ananisingizia mimi, kaka mtu mimi, ndugu wa mwanamke wote mimi, wamenishindilia kutokana na mtoto huyu kapotelea kwako. Nikamwambia asante, mimi nayabeba.
Hapo hapo ni kweli haujihusishi na mambo ya ushirikina kwa maana ya uchawi?
Hapana, nakataa leo mpaka amri kiyama.
Haujawahi kupitia hadha yote ya kuweza kumwadhibu mtoto kwa maana ya kumnyanyasa?
Hapana, nakataa. Kwa sababu sehemu zote tunazokaa zina watu na mashahidi wapo. Unaona? Mtoto anaponyanyasa lazima mmoja hapo atatoka kwenda kusema kwenye serikali, mimi nije nichukuliwe hatua. Lakini kuhusu masuala ya yule mtoto, kwa kweli hata mimi mwenyewe sasa hivi nilivyofikia nimeshindwa.
Kwa hiyo kwa haraka haraka mtoto amepotea zaidi ya mara ngapi kupitia mikononi mwako?
Yaani huu mwaka wa ngapi? Wa 4. Mwaka huu wa 4. Kwa hiyo siwezi nikazikumbuka kama ni ngapi, ni nyingi. Nyingi sana. Kapotea ndani ya miezi miwili, kapotea ndani ya wiki 2, kapotea ndani ya wiki, ndani za siku, yani ni nyingi. Nimeshapelekwa hadi Tabata. Tabata kule njia ya Kimanga nimepelekwa mimi, nimekaa ndani kutwa kuanzia asubuhi hadi saa 3 usiku mimi ndo natoka. Oh. Kwa hiyo hapa iliyobakia mimi tena kwa kweli nimeshafika kwa mwenyekiti, nilikuwa napigwa sana tena sana.
Na nani ambaye alikuwa anakupiga?
Baba yake, kisa mwanawe.
Kisa nini?
Mwanawe yule anamkuta pengine tumeshakula, siku akiacha hela ndogo, kwa sababu mimi ni mkubwa naelewa. Napika kiasi, watoto zangu lazima wale. Unaona? Lazima wale. Yeye akirudi huko, vipi mmekula? Anambia ndio, nimeshakula, ila sasa kwa leo hatujala. Akatoka akaenda kuchukua nini mboga. Siku ya kwanza hiyo akaenda kuchukua mboga. Alivyorudi pale kuna mwanangu wa kiume we, akapika pale ugali tayari, kwa sababu mwenyewe nilikuwa naumwa. Akapika ugali tayari, akapakua, akasema mimi nimekata kachumbari nakula ugali na kachumbari kwa sababu baba anachelewa, anarudi saa 5 usiku. Huyo mboga alikoenda kuchukua harudi sasa hivi. Akamwambia sawa, akala. Alivyorudi yeye sasa, wote watoto hawajala, kwa sababu mimi nimezaa nao watoto wawili. Mimi nimeenda uani kwa sababu najisikia kizunguzungu, ngoja niende uani. Kwenda uani kurudi, akamwamsha yule mmoja mkubwa, yule mdogo akamwacha. Nikamwambia, mbona umemwamsha huyu? Huyu mbona umemwacha? Wote hawa kama wana njaa, wote hawa wana njaa. Kama hawajala wote hawa hawajala, kwa sababu siwezi nikampa huyu, huyu ni mnyime. Haiwezekani kitu kama hiko. Alivyotoka pale akavuruga kile chakula mwilini, kanipiga mpaka nimeenda hospitali. Kaka yake ndo kaja kuamua ugomvi. Kamaliza hiyo. Kaka yake kamaliza ugomvi. Tukaja hapa hapa tunapokaa hapa. Ashanipiga kisa mwanawe tulale naye kitandani. Mtoto ana miaka 11. Tulale naye kitandani. Nikamwambia huyu haiwezekani kulala naye kitandani. Inabidi huyu mtafutie sehemu tukamweke. La hasha, hapo anapolala mwache hapo alale. Ila sasa pale unapoona uchungu, sitaki kulala naye chumba kimoja. Itabidi upange chumba na sitting room au vyumba viwili ili watoto hao wapate kujihifadhi. Atakaa atalala humo kitandani na humo hatoki tena. Wewe unalala wapi? Mimi nalala huko ninapojua mwenyewe. Kwamba hapa haiwezekani. Atalala wote hapo hapo. Huyu mtoto alala huko anakolala. Kama vipi mpelekee mamake. Mbona mamake huko katulia, mimi unanipa shida. Mwili wangu kwanza hauna raha kunipiga. Kuhusu nini mwanao? Akipotea mimi mwilini mwangu unanipiga. Mwanangu kapotea kwa sababu ya nini? Unamnyanyasa, unamtesa, sijui nini, uangalizi mbovu. Unaona? Yaani alivyotoka pale alinipiga mpaka wavulana hapo wa bodaboda waliingilia. Kawatukana. Kuna mkaka mmoja anaitwa Boni. Huyu bwana alinifukuza usiku, ondoka kwa Kaambwa. Nikamwambia mimi huko unaposema kakaambwa, mimi nimeshafika na nishamuelezea kila kitu. Hakuna, ondoka usiku saa 6 usiku.
Yule boni ndo akanimwambiaje, wewe mama rudi ndani kwa sababu una watoto. Kesho ili sawa litaongelewa. Sawa. Asubuhi yake bwana huyu kaondoka, akimbia. Nikaenda kwa kaka, kaka kaja hapa akasema, kamaliza basi nimekosa sirudi tena sio ya nini. Sawa.
Sasa mimi nataka nifahamu ya kwamba inapotokea mtoto ametoroka nyumbani na amepotea ameenda sehemu nyingine, baada ya kupatikana anavyorejea nyumbani, mkimuuliza maswali anasema sababu ni nini?
Mwanzo alikuwa anasema kuwa kuna mbaba anamchukuaga. Anamshika mkono, anaondoka naye. Anapoenda huko mbele sehemu ya barabarani anamwachia, anaonekana barabarani. Watu wanamuona. Kwa sasa hivi akiondoka, la anasema kuwa mimi namnyanyasa, namtesa. Kingine baba yake kashikwa masikio na mwanamke. Kwa hiyo yeye analoongea yule mtoto, baba yake hamsikilizi. Huduma anamnyima na hela ya matumizi anamnyima, babake hampi mwanawe. Unaona?
Huyo mwanaume ambaye anamshika mtoto mkono na kumpeleka barabarani na kumwacha, mlivyojaribu kumhoji mtoto, amejaribu kumtaja ama kumueleza ni nani katika familia?
Anasema yeye hamjui kwa sababu anajibadilisha badilisha. Hamjui. Hamjui. Sababu anajibadilisha, mara yuko mzee, mara kijana, mara hivi. Kwa hiyo hajawahi kumshika makini kabisa akili yake ikae vizuri.
Mmewahi kufikiria nje ya boksi, kwa maana kwenda kwa Mgambile Vedi kuweza kumtibu mtoto?
Wanaenda wenyewe, mimi kila wanapokwenda wananificha, hawanambii. Babake ndo anaujua kama kaenda kwa mganga, kama kaenda kwa mchungaji, yeye ndo anayojua. Ehe, ila mimi sijui.
Ila mtoto anapata raka zote tatu za mlo.
Zote asubuhi, mchana na jioni anapata. Ehe, anapata.
Kwa hiyo unatoa ushauri gani kuhusiana na huyu sakata la mtoto kuweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha na kupatikana?
Kwa ushauri wangu mimi ninapo uelewa hapa, aende tu kwa mama yake. Kwa sababu mimi mlezi mwenyewe nimeshabeba, matokeo yake nimefanya nini? Nimeshindwa. Hata hapa nikisema jamani, mtoto mniende kwa mwenyekiti, kwa sababu bwana mtoto wewe hivi hivi, hata mwenyekiti mwenyewe kashindwa kutokana kwanza na babake kauli zake chafu. Sio mzuri. Haheshimu serikali wala hamheshimu nani, kutokana na nini? Mtoto wake na ubovu wote anaofuga baba yake. Mimi ndo naongea ukweli.
Kwa majina?
Naitwa Zamoyoni Hassan Ali.
Ndio. Wewe kama nani hapa?
Mimi kama jirani.
Umesikia nini kuhusiana na kupotea kwa mtoto?
Mtoto huyu anapotea, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Tangu nimefika hapa nimehamia, tatizo hilo limekuwa kama sugu la kupotea kwa mtoto. Tumeshangaa mpaka tumejiona kitu cha kawaida. Maana tulikuwa tunashangaa mtoto kimo hichi kwa nini anapotea? Sasa ukioji ukiangalia familia wenyewe hawana wasiwasi. Sasa wewe kama jirani huwezi tena ukashangaa mpaka ukapitiliza, kwa sababu ukiuliza unaambiwa tatizo hili limefika mpaka kwa wenye viti, walimu, ndugu wote jamaa wanajua. Sasa wewe huwezi ukafikiria tena kupitiliza kwa sababu hilo tatizo lishakuwa sugu.
Jirani wa karibu, mtoto anaishi katika mazingira gani unavyomtazama asubuhi, mchana na jioni?
Huyo mtoto kusema ukweli hana hata la kuongea. Tuseme ukweli, sisi kama majirani hatuna la kuongea. Mazingira anayoishi kama mtoto sio mazuri, ni mazingira hatarishi, kwa sababu mtoto ni wa kike na umri wake ni mdogo. Mtoto anapotea mwezi, anapotea wiki mbili, akirudi ni mtoto ambaye wakulazimishwa aoge, kuoga haogi, kula yake akiambiwa njoo ule, saa nyingine anatoroka tu, haonekani mpaka saa 4 za usiku. Kwa hiyo mpaka hapa, mpaka sasa hivi tunashindwa hata tuelewe vipi, yani tunashindwa hata tuongee vipi, yani tunabaki na alama ya kuuliza.
Kwa upande wako umeshuhudia akitoroka nyumbani zaidi ya mara ngapi tangu uweze kuishi nao hapa
Yani kwa haraka haraka zaidi ya mara 4. Mara ya kwanza alipotea kama wiki moja, mara ya pili alipotea kama siku mbili, mara ya tatu alipotea siku moja akarudishwa saa 8 za usiku na sungusungu. Mara ya nne ya mwisho kabisa ndo alipotea akaenda kuokotwa Kongowe kwa shangazi yake Mbagala.
Mbagala? Okay. Zipo taarifa kwa maana haya mambo kupotea kwa mtoto yameingizwa na imani za kishirikina, unaziamini?
Kwa mimi binafsi siziamini. Kwa sababu yule ni mtoto kama mtoto, akitishika na kitu ndo anakimbia. Lakini kusema hizi imani za kushirikina kupitiliza sijaziamini, lakini kutokana na imani zao huwa waganga wa kienyeji wenyewe wanakwenda. Mara mwisho nishai kumuona mganga hapa nyumbani
Alikuja kufanya nini?
kuja kumwangalia wewe mtoto,
Na majibu alitokaje kama ulishapata kuyasikia?
sijasikia majibu ya aina yoyote mpaka sasa hivi.
Wewe unatoa ushauri gani ukiwa mzazi?
Mimi natoa ushauri ule mtoto ikiwezekana aondolewe tu, aende akatafutiwe sehemu ya kuishi, atafutiwe mazingira mazuri. Lakini anapoendelea mtoto atakuwa na mazingira hatarishi zaidi, anaweza akawa chokoraa. Ikiwezekana mumtafute mzazi wa pili wa kike amchukue mwanae aendelee kuishi naye, kwa sababu huyu mzazi anaishi naye lawama kubwa zitampata na zinaendelea kumpata, kwa sababu hata mimi hapa binafsi tunacheka tunaongea kama majirani, lakini hata sisi hatupendezewi na hili tatizo la huyu mtoto.
Kwa majina mimi naitwa Salimu Amiri Kawambwa, ni mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Kigunga, kata ya Kilakala. Mtoto huyu huwa ana kawaida ya kupotea potea mara kwa mara sana, na anapopotea atakapokutwa huko basi wanapiga kwenye ofisi za serikali za mitaa, na baada ya kupotea kwake huyo mtoto huwa anajitambulisha, mimi bwana babu yangu ni Kawambwa, kwa sababu huyo mtoto pamoja anapotea ni moja ndani ya familia yetu. Kwa hiyo tulikaa naye kikao, wazazi wake wote, tukajadiliana swala la huyu mtoto kwa nini anapotea. Ikaonekana kwamba mama yake mlezi ndio ana shida. Kwa hiyo tukakaa kwenye kikao tukaambizana kwamba basi kama mama mlezi ana shida, basi huyu mtoto aende apelekwe kwa mamake. Mama wa huyo mtoto naye pia ameshindwa kukaa naye. Tukasema basi huyu mtoto apelekwe kwa shangazi yake Tuangoma. Yule mtoto pia akapelekwa Tuangoma kwa ajili ya malezi kule na shangazi yake. Lakini kule pia Tuangoma akatoroka pia. Akaja kuonekana Keko Machungwa. Nikapigiwa simu na mwenyekiti wa Keko Machungwa saa 6 za usiku. Nikampigia babake simu, akamfuatilia yule mtoto. Kwa yule mtoto amalize siku 3 kwa kila wiki lazima apotee. Na sasa hivi sasa ndio kishapata jina kwamba mimi ni babu yake, basi kila akipotea akitaja Kawambwa, basi kwa sababu nafahamika wilaya nzima ya Temeke, basi huyo mtoto analetwa kwangu na mimi namfikisha kwa wazazi wake. Sasa nini kilichojitokeza kwamba sasa hivi ya yule mtoto hali imebadilika. Juu jana usiku ameletwa pale nyumbani, mtoto wangu akamchukua yule mtoto akampeleka kwa kakake, na maana ndo baba wa huyo mtoto. Lakini mwisho wa siku alipokabidhi yule mtoto, alivyoletwa na polisi, baba yule mtoto akaamua sasa kumpiga na kumwambia yule ni mwizi, yani mdogo wake, yani mwanangu mimi. Akamfukuza akamwambia wewe mwizi, unataka nikutengenezee hela kuhusu kumleta kwa mtoto wangu. Kwa hiyo hapo sasa nikaona kwamba hili tatizo litakuwa kubwa. Leo amefanyiwa mtoto wa mwenyekiti ambaye pia ni mmoja ndani ya familia. Je, siku akiletwa na mtu mwingine ambaye nje ya familia, akipigwa, akiuawa, ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo nikaona basi vyombo vya habari vichukue hatua kwamba huyu mtoto inamaanisha kwamba baba mzazi, mama mzazi, kwa sababu wao wote wapo, ndio chanzo cha huyu mtoto kupotea potea, kwa sababu hana malezi bora na wazazi wake. Kwa hiyo nikaona sasa ni bora sasa tuwasaidie hawa watu. Tatizo kubwa ni nini? Kwa nini mtoto anapotea mara nyingi sana, hasomi, maisha yake yanaonekana kama vile hana wazazi.
Sasa unatoa ushauri gani kwa matukio ya namna hii ndani ya mtaa wako?
Mimi ushauri wangu kwanza kwa wazazi. Wazazi wanahitaji wafanye ushirikiano sana na upendo kuhusu watoto. Mtoto huyu angekuwa kama hana baba na mama, basi tungejua kwamba kutakuwa kuna tatizo la namna yoyote, ili sisi kama serikali za mitaa tumsaidie. Lakini mtoto huyu babake anayo mzazi na mamake mzazi anayo. Lakini malezi kubwa kwa 90% au 100 amebezi sana kwa baba. Na baba naye hawezi kumlea mtoto. Yeye anaenda kazini, mtoto akienda shuleni, ikifika saa 11 muda wa kurudi shuleni, mtoto harudi, amepotea. Ikifika usiku napigiwa simu mimi kama mwenyekiti wa mtaa huko, akijitambulisha huko anasema kabisa mimi babu yangu Kawambwa. Kwa vile nafahamika, basi yule mtoto kwa haraka sana anafikishwa kwangu na mimi nawakabidhi kwenye familia. Kwa hiyo ninachoona kwamba hawa wazazi wawili wanawajibika, kisa cha huyu mtoto anakifahamu. Kwa nini hawakai naye wakamlea mtoto wao, au ni malezi gani ambao wao wanayaona kwa mtoto wao? Ina maana hawana uchungu na huyu mtoto wao. Kwa hiyo natoa ushauri sana wazazi wote wanaonisikia au wanayeniona, jitahidini sana kulea familia zenu, kwani hii ni changamoto sana. Huyu mtoto anapotea, mwisho wa siku inawezekana tukamkosa kabisa, wakati wazazi wake wote wapo.
Mtazamaji wa Wasafi Media, ni hayo ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo kuhusiana na story ya mtoto mwenye umri wa miaka 11 anayesoma darasa la 4 katika shule ya Kigunga, mtaa wa Kigunga, Kata ya Yombo Kilakala, jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke hapa hapa, baada ya kupotea mara 30 ndani ya miaka 4. Tumekuja katika ofisi ya serikali ya mtaa kuweza kuthibitisha hizi taarifa kama kweli yule mama alishawahi kupelekwa katika kituo cha polisi na mambo mengine yakafanyika, lakini tunashukuru tumepata ushirikiano wa kiasi kikubwa sana. Mwenyekiti amezungumza kama ambavyo umemtazama na kumsikiliza hapo, lakini ameeleza mengi zaidi kuhusiana na ushauri dhidi ya watoto, wazazi kuwalinda watoto wao hapa. Sina la ziada. Mimi naitwa Ankali Mambi, Pro Max producer kubwa na mambo mengi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Wasafi FM, @Wasafi TV, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama Wasafi Media, uweze kujionea matukio mengi ambayo yanapatikana katika mitaa mbalimbali na kote ulimwenguni, bila kusahau kuanzia hapa nyumbani. Karibu tuungane tena wakati ujao. Huwezi jua lipi, wapi, wakati gani tunakuja mtaani kwako kwa tukio lipi lenye kukunufaisha wewe mtazamaji. Asante.